Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu. Moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa hivi bwana inasambaa sana kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na penzi la Diva the Boss pamoja na Shehe Abdurazak Salumu kuweza kurudi kwa mara nyingine tena. Watu waliwasema wakamtukana sana Shehe Abdurazak Salumu, lakini mwamba alikuwa anawacheki tu, na sasa hivi ameweza kuapprove watu wrong kwamba bwana sio kweli, mimi bwana waga siachwi kizembe. Ndo maana alikuwa anasema kwamba sisi, mimi na Diva the Boss hatuwezi tukaachana, na kama tukiachana labda mmoja afe na mmoja kisha kufa. Kama mimi, akasema kwamba kama mimi nikisha kufa before Diva the Boss, manake Diva the Boss hataruhusiwa kuolewa tena mpaka atakapokufa. Kwa hiyo mwamba alikuwa anamaanisha maneno yake, ndio maana alikuwa anaongea kwa ujasiri, kwa kujiamini kwamba bwana, mimi na Diva the Boss ni daima na milele. Unaona bwana, sasa wamerudiana na mwamba alikuwa anafanya interview na akawa ameulizwa kuhusiana na Diva the Boss, lakini mwamba hakuongea sana, alimpigia simu na baada ya kumpigia simu akamuuliza unafanya nini? Niko napika. Akamwambia leo naomba nipikie tambi. Diva the Boss akamwambia unatamani kula tambi? Akasema ya, leo natamani kula tambi. Kwa akasema haya poa. Alafu jamaa akakata simu. Akamuuliza fanya interview vipi, bado na swali? Kwa hiyo kiukweli imekuwa ni breaking news. Watu wengi wameweza kushangazwa sana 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 na kumuona Diva the Boss kama ni mtu fulani hivi ambaye I say basi tu. Zuchu akaja by the way, Juma Lokole ndo aliposti hiyo video na kusema kwamba wamerudiana yani pamoja na posti zote za Diva the Boss, lakini wamerudiana. Zuchu akaja akasema kwamba tupunguzeni. Kwanza alianza kwa kucheka sana, alafu akasema tupunguzeni ushauri kwa watu wanaolala kitanda kimoja wakiwa uchi utupu wa mnyama. Tupunguzeni ushauri, tupunguzeni magazeti, vihelehele, mbwembwe, ushauri wa hapa na pale, ushauri na saa kwa watu wanaolala kitanda kimoja usiku au mchana, huku wakiwa wamevua nguo wako utupu uchi wa mnyama. Yakaja akasema kabisa, shogangu Zuchu umenena. Yakaja akasema kwamba watu wanaolala uchi achana nao. Yakaja akasema na sio kitanda kimoja tu plus uchi. Yakaja akasema wanaolala uchi achana nao, kwa sababu kwamba wacha kabisa. Juma Lokole akaja akamjibu Zuchu kwa kumwambia kwamba kwa kweli. Mwingine pia akaja akasema sasa alipokimbilia hapa na mibarua mirefu mirefu na kumwanika huku akijilalamisha, alikuwa anategemea nini? Kwa kweli tujifunze kuwa na subira. Yakaja akasema kwamba endeleeni kuchezewa, kipaji kinaisha, huna lolote. Okay, Zuchu hapa anaambiwa kwamba Zuchu endelea kuchezewa, kipaji kinaisha, huna lolote. Yakaja akasema yeye angalau yuko na kipaji, wewe una UTI sugu. Yakaja akasema kwamba ndo sababu amesema punguza ushauri, anachezewa alafu wewe unaumia. Anasema kama nini labda. Kwa nini labda? Anasema au wewe ni mke mwenzake nini? Ngine pia akaja akasema Zuchu, mafuta ya taa yamemwagika, yamemwagika mpaka wapi? Mpaka chini, mpaka chini. Yakaja akasema Juma Lokole umeambiwa wewe, kwa sababu kwamba kuliko niwe na kipaji na nitoke na bosi ni bora nikatoke na vichaa. Huna akili na joho lako kama paji wa milembe. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimeolewa na bosi wangu. Anasema kwamba ambaye alikuwa single na ni tajiri, kuna shida gani? Anasema kwamba Beyonce aliolewa na bosi wake Jay-Z, punguza ushamba na wa kufuatilia matajiri. Umeona wafanyakazi wao na kwamba wameoa wafanyakazi wao matajiri wameoa wafanyakazi wao na wanaishi vizuri sana. So hapa naona wameanza kubishana kuhusiana na issue ya Zuchu kudai kwamba jamani punguzeni ushauri. Kuna jamaa akaja akasema wewe acha kudate na bosi wako unachezewa na huku kipaji chako kinaisha. Yakaja akasema kwamba umesema kuolewa, mifano yako ni mibovu. Leo huyu Zuchu akiachana na huyo bwana wake hatasikika tena. Beyonce alikuwa na kipaji na already alikuwa famous. Anasema kwamba Beyonce alikutana na Jay-Z na Hakutaka kuingiza miguu yake yote kupata umaarufu na kusukuma kipaji chake, bali tayari alikuwa ni mwanamuziki ambaye ni famous. Yakaja akasema kumbuka kuna kuolewa na kudhalilishwa. Anasema she is talented, lakini hajithamini mwenyewe. Anasema kwamba she is scared, ndio maana anakubali kudhalilishwa tena hadharani, left and right. She knows akisema hapana, her career will be over. Keki moja kucheka. Anasema huna fakti, umeishia kutokana na joho lako. Anasema kwamba that is said a lot about you. What kind of mother are you? Elimu yako imekusaidia nini? Mbona kama una uchungu sana, unanitukana kisa nimesema Zuchu kutembea na bosi wake. Haya bwana, hapa naona wameanza kubishana kuhusiana na mada ya Zuchu, lakini sisi tuko kwa Sheikh Abdurazak Salumu pamoja na mume wake kuweza kurudiana. Yakaja akasema baadaye tutakuja kuambiwa hata zile tambi alizoagiza gesi iliyotumika kupika viungo na kila kitu vyote alinunua kwa pesa yangu. Yakaja akasema kwamba isije kuwa Diva the Boss wetu kawekewa vidawa jamani. Yakaja akasema mimi mwenyewe ndo mganga, lazima vidawa viwekwe. So watu wanaamini kwamba Diva the Boss karogwa, watu wanaamini kwamba Diva the Boss kawekewa dawa, hawaamini katika mapenzi. Lakini mwamba anajiita ni King of Love, Doctor of Love, daktari wa mapenzi, mfalme wa mapenzi. Kwa hiyo ashindwe lolote katika mapenzi, yeye mwenyewe anajikubali, anajikubali, anajiamini kwamba bwana, katika mapenzi hakuna kitu atamdanganya. Anajikubali na anajiamini kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.